Tumekwea pipa hadi kunako kule kwa Madiba. Nikisema kwa Madiba nadhani unifahamu vyema kabisa. Si kwingine bali ni Afrika ya Kusini, ama kama wazungu wenyewe wanakuambia South Africa. Kama tunavyoweza kufahamu kwa sasa Da Young Africans ama Mwananchi yupo huko kwa Madiba South Africa kuendelea kutimiza majukumu yake, na kwa sasa yuko tayari kujiandaa vyema ili kupambana zaidi na mchezo ambao umeweza kuandaliwa ama mchezo ambao umemfanya yeye kwenda huko South Africa, na si mwingine bali ni mchezo wao Da Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs, ambao kama tunavyofahamu kwa sasa Kaizer Chiefs ikiwa chini ya kocha ambaye alikuwa akiwatumikia wao misimu miwili iliyoweza kupita, nikimaanisha 2021 mpaka 2023. Si mwingine bali ni kocha Nasreddine Nabi. Hapo wengi anakuambia kwamba mechi hii itakuwa ya kishindo na itakuwa ni ya kasi ya hali ya juu, maana mechi hii itakuwa ni mechi kama ya kisasi, kwa sababu ukiangalia Nabi alisha kutumikia vyema hapo misimu iliyopita katika klabu ya Young Africans, lakini kwa sasa yupo katika klabu ya Kaizer Chiefs ambayo ndo anaenda kuchuana na hawa Da Young Africans, na hili kwamba ameweza kushiriki linafahamika kama Toyota Cup. Wengi wanajiuliza, je, ni Yanga ama Kaizer Chiefs ambaye ataweza kutumikia ama kuweza kulipata taji la Toyota Cup? Lakini kabla ya yote ama awali ya yote, nikukumbushe tu kwamba Da Young Africans jezi zao ziko tayari kuweza kutambulishwa, ambapo siku ambayo inaweza kutambulishwa ni siku ya Jumatatu kuanzia majira ya asubuhi. Sehemu bado haijaweza kuweka wazi, lakini Jumatatu ipo siku ambayo wanaenda kutambulisha jezi zao, na wenyewe wanakuambia jezi zao ni kwa shilingi 32 tu. Pia mengineyo ni kwamba kocha wao wa Young Africans, ikimaanisha kwamba Miguel Gamondi, ameweza kusema kwamba Young African Sports Club ujio wetu hapa Afrika Kusini umekuwa muhimu sana kwetu kwenye maandalizi ya kuelekea msimu mpya wa 2024 2025, na kucheza na timu inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani bracket Bundesliga ni sehemu ya kuendelea kuitangaza klabu yetu barani Afrika na dunia kote. Huyu ni kocha Miguel Gamondi akiweza kuelezea yote haya kwa nia ama dhumuni la kuweza kuelekea huko Afrika Kusini, na pia hiyo michuano ambayo ameweza kuyapiga kuanzia juzi ambapo wameweza kucheza na TS Galaxy mpaka hapo nyuma ambapo waliweza kucheza na timu hii ya Ujerumani, na bado tena naendelea kucheza na Kaizer Chiefs siku ya tarehe 28, nikimaanisha siku ya Jumapili. Na ndio maana nakwambia kwamba wiki hii nao pia kwao haijawa kinyonge unyonge, kwa sababu wana vishindo vikali sana, licha ya kwamba mtani wao anaenda kuianza hamasa yake live ama bonanza yake kuelekea msimu wao ambao unasema kwamba ni Simba Day, lakini wao pia hawapo nyuma zaidi na kuendelea kufanya vishindo vyao kama hivyo, kucheza mechi mbalimbali na hata pia Jumatatu kuweza kutambulisha jezi zao. Kwa hiyo wengi wanajiuliza, je, dhidi ya Kaizer Chiefs nani ni bora ama bora ni nani? Nikimaanisha kwamba huku Gamondi na kule ni Nasreddine Nabi. Who is the professional coach? Tutaona hapo katika mechi hiyo ya Kaizer Chiefs, lakini anakuambia kwamba dakika 90 ndizo zinazozungumza. Langu jina ni Sabrina Mohamed, ama kama wengi wanavyoweza kunifahamu kama Sport Queen Ibrahim Mohamed. Endelea ku like, comment, kushare na kusubscribe. Bye bye.